Alisema, na ndio sayansi ya wazungu jinsi ilivyo. Kuwa makini, maana tusirudi tena nyuma, maana nataka unisikilize kwa utulivu sana ili okay, vizuri.
Nakusikiliza sana. Tena hapo ni swali langu la kwanza hilo.
Ni la kwanza, sawa sawa. Wanasema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu, wenyewe wanaita memory.
Ndio.
Kwa hiyo kipimo hichi kidogo kinaonesha kuwa mtu huyu ameambukizwa, na hiyo kumbukumbu haitotoka kwa sababu ni memory. Wakatoa mfano wa kovu, watu wa nyuma nyuma kidogo waliwahi kuchoma ndui, ina maana ile alama inakuwepo, unaona. Kwa maana hiyo hata ukipona, na wakaendelea kutoa ufafanuzi, kwa mfano umejikata, ukaenda kwa daktari, ukatibiwa, pale panabaki kuwa na povu, kovu, kwa kuashiria kama mtu huyu aliwahi kuugua kitu fulani, lakini huna tatizo hilo.
Kovu. Ndio.
Na maneno mengi sana yakazungumzwa. Mimi nikauliza swali moja kwa profesa ambao ni mkufunzi wa wanafunzi wetu vyuo vikuu. Nikamwambia, ninavyofahamu mimi, nataka unisahihishe kama wewe unavyouliza hayo maswali, nataka unifahamishe ni kipimo gani ambacho tutajiridhisha kuwa mtu huyu ni negative, sio positive, kwa maana ni mzima, si mgonjwa. Viliokuwa nchini Tanzania ni hivi vinaitwa Ungold na Bioline na vinginevyo, ambavyo takriban viko vipimo 19 na vipimo vingine ambavyo mnasema PCR, mnasema viral load. Ni kipimo gani kingine ambacho nyie mnaamini kuwa akitoka hapa huyu mtu anakuwa negative, kwa maana hana magonjwa? Wakasema tunacho kikubwa sana. Nikamuomba kwa gharama yoyote, mimi niko tayari, kama sio mimi na marafiki zangu ambao wana uwezo mkubwa kunipa mimi milioni 2-3 kupima hicho kipimo, si jambo hata la kuanza kuwapia, watanipa kwa sekunde 10 tu kutokana tunavyoheshimiana nao. Nithibitishieni kipimo ambacho tofauti na hivi. Sikuthibitishiwa. Tunarudi sasa kwenye target ya swali lako. Je, ni kufubaza? Je, ni kutibu kwa maana alikuwa mgonjwa na kuwa mzima? Jibu ni rahisi tu. Ukiwa mgonjwa utakuwa mzima na utorudi kuwa mgonjwa. Ni pale utakapo, kwa mfano malaria. Tunaambiwa sasa hivi kuna harakati za kutokomeza kabisa malaria. Wakati hazijaja harakati hizo, maana yake ukiugua malaria, ukijikinga na vilosababisha kuugua malaria, huna sababu ya kuugua malaria.
Ni kweli.
Kwa maana hiyo, na utafiti wangu nimeweka wazi. Nashangaa tu, unajua tatizo la Watanzania ni mengi sana, si ningependa kusema, lakini nimeweka wazi, sijaona mtu anao challenge hilo. Ni mtu anajaribu tu kutafuta, hasa ni usutwa usutwa tu, maneno ya kuropoka ropoka. Mimi nimesema hivi na nimeandikia wizara, sikusema tu kama nimeongea barabarani, hapana. Nilisema walipotupiga bao wazungu na kwenye siri ya huu ugonjwa ni sehemu moja tu, na ndiyo kwenye business ya ugonjwa, na ndiyo kwenye siri ya ugonjwa. Wao wamesema Antibodies zinapokuwepo yao hiyo memory inapokuwepo, yani hiyo kumbukumbu kwa tafsiri yao, maana yake hata kama utakuwa viral load haipo, lakini still wewe utaonekana uliwahi kuugua kitu fulani. Kwa maana hiyo hiyo haiwezi kuondoka. Mimi sasa